Yaani mwenyekiti anataka nini kutoka kwa mke wangu? Yeye anafahamu fika mke wangu hawezi kuzungumza, alafu bado anaendelea kutuma watu. Yeye anataka nini kwa?
Wakati unakuja kumpata mkeo kutoka kwa mwenyekiti, ukuwa na ujasiri kiasi hiki unachozungumza haya. Ni nini kimebadilika?
Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi. Nimesikia kwamba mzee wako hataki kabisa uolewe. Kikubwa kilichonileta.
Action.
Mke wangu, hivi unajua kuna watu wamechanganyikiwa.
Nimesikia yote. Haina haja.
Lakini mke wangu, unajua mimi naona ni changamoto sana na ni ngumu kupambana vita ambayo sijui. Yaani unapambana vita ambayo hujui unaanzia wapi wala uishie wapi. Lakini nina imani wewe unamfahamu mwenyekiti.
Kwa hiyo wewe huoni shida kupakata binti mkubwa kama hivyo, huoni shida kweli? Sawa, kipindi hicho alikuwa mdogo, sasa hizi huyu ni mtu mzima. Jana mke na kuolewa unalipakata kweli?
After shot, sawa, ianze
Baada mama ianze.
Eh,
Tuondoke. Okay. Vibaya hapo ushasogea ndo unajibebesha. Tuondoke.
Yaani sauti yako ndogo, yani mimi nakupenda. Yaani kwa kweli
Cheza.
Tuondoke umeshuka mahali pale.
Tuondoke.
Action.